Ulidhani utapata mteremko katika utumizi mbaya wa mihadarati na hata vileo, basi umenoa, kwani mwenyekiti mpya wa mamlaka ya kitaifa ya kupambana na mihadarati NACADA, John Mututho ameonya kuwa wote watakaopatikana wakivunja sheria kuhusiana na vileo kwamba watakumbana na mkono mkali wa sheria. Mututho ambaye anakumbukwa kote nchini kwa kubuni sheria kali dhidi ya muda unaohitajika katika unywaji wa pombe, alisema yuko tayari kufufua sheria ya Mututho iliyoonekana kusambaratika tangu alipokosa kuchaguliwa bungeni mapema mwaka huu.
As far as I'm concerned, just follow Mututho laws, follow Mututho laws as written today, or go to parliament and repeal them, or face consequences according to Mututho laws. It is a very simple message to Kenyans. No shortcut whatsoever. You have your own right to repeal the law. You have your own right to complain. You have your own right to do anything. I saw on Ngong Road alone, Ngong Road, they were drinking as if there are no laws. 11 o'clock and there are so many drunk people in one of the big hotels along the Ngong Road. Why do we behave as if we are so impune to all laid down regulations and other things? The laws have, but the police, the provincial administration, and watch it, your boss. And just in case you don't know who is your boss, your boss is also my boss, called His Excellency the President of the Republic of Kenya. Told you it is 3 months and they are over. So I'm waiting for next week.
Na mtazamaji, Paul, katika sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba je,